Yes, maandalizi yanakwenda vizuri. Kikosi kiliwasili leo Mwanza saa 1 asubuhi na tukapata muda wa kupumzika, na sasa hivi saa 10 tumekuja kwenye uwanja wa mazoezi hapa CCM Kirumba, ndio uwanja ambao unatumika kwenye siku ya mchezo kesho. Kwa hiyo tumekuja kutrain hapa, wachezaji wote wako fit kama mnavyowaona ambao wamesafiri, na mazoezi yanaelekea kuanza muda mfupi unaofuata.
Kwa namna ambavyo umeona hali ya hewa, hakuna mchezaji yoyote ambaye amelalamika labda inamsumbua?
Hapana, sidhani kama kuna tofauti kubwa sana ya hali ya hewa ya Dar es Salaam na Mwanza. Naona ni kawaida tu, joto, baridi ni ya kawaida Dar es Salaam. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote la wachezaji kulalamika kuhusu mazingira ya hali ya hewa.
Na morali kuelekea mchezo kwa wachezaji iko vipi?
Morali iko juu sana, morali iko juu kwa sababu ya point tatu ambazo tunazihitaji. Hizi ni alama ambazo zitatupa mamlaka mazuri kwenye kilele cha msimamo wa NBC Premier League. Kwa hiyo uhitaji wa huu mchezo kwa alama tatu zake kwa maana ya msimamo, morali ipo juu sana. Lakini la pili, lazima tufahamu baada ya mchezo huu tunakwenda kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo ushindi wa kupata hapa naamini wa kiasi kikubwa tujengea confidence nzuri, kutoka kwenye momentum nzuri kwa mchezo huu wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni mchezo muhimu na ni alama tatu muhimu ambazo tunazihitaji hapa.
Tumeangalia hali performance ya Geita Gold kwa michezo minne iliyopita. Michezo mitatu yote wameshinda, lakini mchezo mmoja ndio ulitoka suluhu. Mnaingia vipi kuweza kuhakikisha kwamba mnaendelea kutoboa nyavu za mpinzani, kuhakikisha kwamba mnaendelea kubaki pale kileleni, ikiwezekana hata na ubingwa kabisa?
Yes, tumekuwa na ratiba ngumu kwa maana ya ugumu wa timu tunazokutana nazo mfululizo, toka mechi ngumu na KMC, tumecheza mechi ngumu pia na Geita, na Geita wanakuja kwa mchezo huu wakiwa na rekodi nzuri ya mchezo uliopita ambao walishinda ugenini dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo sio timu ya kubeza, sio mpinzani ambaye utafika naye uwanjani utegemee matokeo rahisi. Hata mchezo wetu wa msimu uliopita kama unakumbuka hapa ulikuwa mgumu vile vile. Kwa hiyo tumechukua tahadhari zote, tuna heshima kubwa sana kwa Geita Gold, lakini wachezaji wetu wametuahidi kupambana na wako tayari kuhakikisha mashabiki wa Young Africans wanapata furaha siku ya kesho.
Kama unavyosema Ali, umetoka katika mchezo mgumu dhidi ya KMC na mmepumzika takriban siku 2 na kuanza safari kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kuja kumkabili Geita Gold. Unaona muda huu mchache ambao Yanga anapumzika utaenda kumwathiri vyovyote katika mchezo wa kesho?
Yeah, nafikiri alizungumza vizuri sana kocha wetu msaidizi Cedric Kaze kwenye mkutano wake na waandishi wa habari asubuhi ya leo. Alieleza namna ambavyo fitness ya mchezaji inaweza kuathirika kwa idadi ya michezo ambayo tumecheza ndani ya hizi siku 10. Lakini hatuko hapa kwa ajili ya kulalamika, tupo hapa kwa ajili ya kupambana. Ndio maana tumemaliza mchezo wa Al Hilal, tukacheza dabi, tukacheza mchezo wa KMC. Tunalazimika kufanya rotation kubwa kwenye kikosi chetu kwa sababu ya kuprevent injuries za wachezaji wetu, lakini pia tunalazimika kufanya mabadiliko pia ya kiufundi kwa sababu mchezaji ambaye hajacheza muda mrefu ukimweka na watu ambao hawajacheza, kuna issue ya chemistry inakuja hapo, wanakosa kuelewana wakati fulani. Kwa hiyo kuna changamoto ambayo kiufundi walimu wanaipitia, lakini tunaamini kwa ubora wa wachezaji ambao tuko nao ndio inatupelekea tunashinda hata katika nyakati ngumu ambazo tuko nazo sasa hivi.
Ali, pamoja na mambo mengine, lakini unbeaten record ndio kitu ambacho mnaendelea kujivunia nacho kwa wakati huu. Kuelekea kwenye mchezo huu wa kesho dhidi ya Geita. Kambini, mwalimu labda pengine mmezungumza naye kuelekea kwenye mazingira haya ya kuhakikisha rekodi hii inaendelea, na anazungumza nini labda pengine?
Kwanza kwa walimu wote wameshakuwa clear kabisa. Wao hawaiandai timu kwa ajili ya kusaka rekodi ya unbeaten. Hii rekodi inajitengeneza yenyewe. Walimu target yao kubwa ni kuchukua ubingwa. Sasa duniani zipo rekodi tofauti tofauti, watu wameshamaliza msimu bila kufungwa na hawakuwa mabingwa. Hizo rekodi zipo tayari. Kwa hiyo ukifocus na unbeaten unaweza kukuta unapata sare nyingi alafu haupati ubingwa. Kwa hiyo sisi focus yetu ni kupata alama tatu. Hii rekodi inajitengeneza yenyewe. Hata wakati tunaanza mchezo wa 10 unakuja wa 20, hatukuwa na focus kwamba tumcheze sisi tusifungwe. Sisi tunacheza kwa ajili ya kutoa ubingwa, na ili utoe ubingwa lazima ushinde mchezo wako.
Maji na mafuta ndio yamejitenga rasmi, ama kesho kutakuwa na changamoto ya kushusha pale juu?
Yes, ligi imekuwa ngumu. Unavyoona mtu anaongoza leo anashuka, anaongoza mwingine, tafsiri yake ni kwamba ligi imekuwa ngumu na watu wamejiandaa kuhakikisha wanapambana kugombea zile nafasi za juu. Sisi kama Young Africans tunataka kutumia kila nafasi na inapatikana na kuendelea kuwa imara kwenye msimamo wa NBC Premier League. Ndio maana kila mchezo wa kwetu tunauchukulia kwa tahadhari, lakini pia tunafuatilia michezo ya wapinzani wetu. Kwa hiyo hesabu zetu ziko mbali. Kwa hiyo kama kuna opportunity inatokea kupambana kushinda kuongeza gap, basi Young Africans tutajituma mara mbili yake kuhakikisha tunaongeza hilo gap na kuwa vizuri kwenye kilele cha msimamo wa Premier League.
Jaza dakika 43 za kumpongeza kocha Nabi na pamoja na benchi la ufundi Kwa kutopoteza michezo 43 na hatimaye mliposhinda na KMC kama michezo 44, na ukasema mchezo wenu kesho itakapofika dakika 44 mtasimama kuwapongeza wachezaji kwa kujituma na kufanya vizuri kuhakikisha michezo 44 hawajapoteza. Zoezi hili litakuwa endelevu hadi lini?
Inshallah hadi itakapofika dakika 90. Hadi dakika 90. Kesho hii CCM Kirumba unaiona, naamini kwa asilimia kubwa itajaa mashabiki wa Young Africans uwanja wote huu, na nimewaambia mashabiki wa Young Africans wa kanda ya Ziwa wasije tu kujaa tu kesho, waje wakijua ni siku muhimu ya kutengeneza connection kati yao na wachezaji wao. Hawa wanajeshi wetu wamepambana mpaka sasa hivi tuna michezo 44 hatujapoteza mchezo. Maana yake tuna nafasi ya kuwapongeza, na baraka hii ya kuwapongeza wachezaji wa Young Africans imeangukia hapa Mwanza. Kwa hiyo ni jukumu la mashabiki wa Young Africans wa kanda ya Ziwa kesho kuja. Nimwambia mtu kama unampenda mchezaji wako unaweza ukajiandika Faisal, unaweza ukajiandika Mayele, ukajiandika Aziz Ki, vyovyote vile. Kama una ujumbe unataka kumfikishia mchezaji wako, kumpongeza, kumfariji, kumsihi na kumpa nasaha nyingine ambazo unaamini zitasaidia timu hii iendelee kufanya vizuri, njoo na bango lako. Ikifika dakika 44 wote kwa pamoja tutainuka, tutapiga makofi, tutaonyesha mabango yetu, tutafanya kila ambacho tunaamini kitawa motivate wachezaji wetu waweze kupambana na timu iweze kushinda. Nilimuona kocha Nabi baada ya ile heshima aliyokuwa na mashabiki, hisia alizokuwa nazo. Kwa hiyo tunaamini pia wachezaji wanastahili kupewa hiyo heshima, na kesho inshallah mashabiki wa Young Africans watawapa heshima kubwa sana wachezaji wao.
Ili zoezi liendelee, unatamani kuona nini cha tofauti katika mchezo wa kesho?
Cha tofauti hapana, zaidi ya sisi kupambana na kuweza kupata alama tatu, sababu tukipata alama tatu tunafikisha michezo 45. Michezo 45 tunakwenda kuandaa tena kitu kingine. Kwa hiyo tutakwenda hivi, maana nakwambia sisi watu wasipokuwa makini tutafika mpaka mchezo wa 90. Fika mchezo wa 90 tukawapongeza marefa. Tukawapongeza marefa, tukaanza kupongeza labda nini, maball boys hawa, tukawapongeza watu wa afya, yani kila ambaye anashiriki na mchezo. Dakika hizo ambayo tunawapongeza kwa sababu bila hawa mchezo hauwezi kuchezwa na hatuwezi kutengeneza rekodi. Kwa hiyo tutaangalia kama kuna nafasi pia ya kupongeza wengine, tutawaingiza kwenye programu yetu. Na siku tukaamka tukawapongeza watu wote ambao tumewafunga kwa msimu huu kupata rekodi yetu, tukawapigia makofi kwamba tumeheshimu ushiriki wenu, mmetengenezea rekodi.
Kama kwa kumalizia, mara ya mwisho historia ama kumbukumbu mlioiacha katika uwanja huu wa CCM Kirumba ni Beauty Beauty, goli la Faisal Salum. Umeanza kutarajia neno jipya, fataki jingine kesho?
Pale kaka. Hiyo ilikuwa mbali ile pale. Tuache hizi habari bwana, kuna watu zinawaumiza. Nashangaa tu interview tunaona peleka mbele, peleka mbele hapo. Sasa kusikiliza. Lakini pale na yupo Faisal. Yupo hapa bwana Faisal hapa.
Tumemwona.
Yupo hapa. Yupo.
Jezi namba 6.
Jezi namba 6 umeona yupo Faisal hapa. Kwa hiyo amekuja kwenye kiwanja ambacho alitingisha, alisisimua mashabiki wa Yanga Africa. Kwa inshallah kama anavyosema siku zote, ikikaa vizuri basi wana Yanga watafurahi. Kwa hiyo inshallah Geita wanajua jukumu la kufanya.
Wakati huo unasema hivyo, Geita nao wanasema hakuna mserereko, mjipange.
Sisi tunajipanga kila timu. Tunajipanga kila timu na tunahakikisha tutafanya vizuri. Mechi na Geita na Yanga haijai kuwa rahisi. Tunaheshimu kwa sababu wana experience ya ligi. Kuna wachezaji ambao mmoja mmoja wanaweza kuamua mchezo. Saido mnaweza mkapata free akafunga. Kwa hiyo ni experience mchezaji. Kwa sisi tunaheshimu Geita kwa waliokuwa nayo. Lakini naamini na wao ndani yao wanaheshimu kwa Young Africans. Kwa hiyo heshima ikiwepo tutapata mchezo mzuri, na sisi tunaamini kesho tunakuja kupambana kwa ajili ya umuhimu wa alama tatu, lakini kwa ajili ya kutengeneza confidence ya timu kuelekea kombe la shirikisho. Mashabiki wa Young Africans, kama bado hamjakata tiketi, kateni tiketi. Unajua shida ni kwamba sasa hivi kumeingia politics, watu wakifika huku, oh, msifanye hamasa, sio na nini, mtu hapa hapa. Sisi tunapenda mpira, tunapenda timu yetu hiyo. Kwa mashabiki wa Young Africans, kwa niaba ya watu wa Mwanza, viongozi wa Mwanza ambao wanafanya hamasa kubwa sana ili kesho watu waje uwanjani, basi kateni tiketi, njooni mmependeza. Nimewambia njooni kesho mkiwa mmejichora vizuri, mmebeba mabango yenu ya kuzungumza na wachezaji wenu, na inshallah kama tutashinda mchezo wa kesho baada ya dakika 90, mimi mwenyewe nitakaa pale mlangoni, nitaambia wachezaji kabla ya kwenda vyumbani, piteni muwapongeze mashabiki ambao leo wamekuja kuwapa heshima yao. Kwa hiyo ni siku kubwa sana kwa mashabiki na wachezaji siku ya kesho. Inshallah tutapambana na Mwenyezi Mungu atasaidia, tutapata ushindi na tutaiadhimisha siku yetu ya kuwapongeza wachezaji wetu kwa kishindo hapa CCM Kirumba.
Mwisho.